Konde Boy is back again. Harmonize amerudi.
Mlisema hayupo, huyu ni nani?
Mlisema hayupo.
Huyu ni nani?
Huyu ni nani? Huyu ni nani? Harmonize amerudi.
Mlisema amekaa kimya, huyu ni nani?
Huyu ni nani? Harmonize amerudi na mguu mwingine, lakini nimependa the way jinsi ambavyo amerudi sasa hivi. Hajarudi na drama.
Hajarudi na dongo lolote, ni kazi juu ya kazi, yani bumper to bumper.
Na dongo lolote. Karudi na kazi. Karudi kuambia Watanzania na mashabiki zake pote pale ulimwenguni kwamba nina jambo langu.
Na amesema anajipa jukumu la kuipeleka Bongo Flava duniani.
Jukumu hilo sasa ndo kalichukua yeye sasa hivi. Sasa sijui wenzake sio hajachukua jukumu, baba wanatafutia matatizo, sisi tuongee.
Exactly. Babake pia akasema hilo lakini.
Babake naye pia amesema tutazungumza pia na babake. Bwana Harmonize ametease ujio wa remix ya Sing Again, lakini pia ametease ngoma yake mpya.
Kolabo fulani hivi la kitaifa, la kimataifa.
Hiyo hajatuambia kwanza kama ni collab, kuna kionjo cha wimbo kakiweka ambacho ni hiko hapo, lakini pia iliyofuata ameshare conversation kati yake yeye na msanii wa Pharrell.
No, nimeona umeona alichokiandika pale? Amemtagi Chopa afa akamwambia nilikwambia nilikuwa namuona Bia kwenye hii ngoma. Kwa hiyo ni kolabo.
Lakini sasa ndio hiyo ni collab, lakini kuna ngoma nyingine nyuma kwenye post yake ya kwanza kabisa alishare. Umeelewa?
Ile post ya Spice.
Kionjo na nyuma yake kuna post nyingine pia akiwa anaimba, ni kionjo kabisa cha wimbo, wimbo kabisa wa Kiingereza, na akawa ameandika hivyo.
Ah, okay. Okay.
Sasa Harmonize ameanza kwanza leo hii bana, ameanza kwa kuposti kwamba thank you queen. Umeona bana? Alafu posti iliyofuata akaandika Spice na kupenda in case you nini, sio kaandika maana yake ni jamani, ndo andika kifupi, si ndo nini hivi? Kaandika nini in case nini hapa Sarafina kaandika you have been waiting, au unasemaje?
Tuone.
Waiting for remix, in case you have been waiting for remix. Of course itakuwa ni hivyo.
Sasa hiyo.
She's single too, saa itakuwaje?
Umeweza wiki.
Yeah, kwa upande wa Spice na ameimba undani kwamba she's single.
Umeweza, umekitafsiri hicho.
Miss Bantu video ready to take over the world. Bongo to take over the worldwide Bongo Flava to another level.
Bongo.
Amina. Umeelewa? Anaipeleka Bongo Flava somewhere. Alafu posti iliyofuata akashare conversation yake na Bia, huyu ni msanii wa Pharrell.
Kwenye level nyingine.
Ambapo hapa inaonekana Harmonize alikuwa amemtumia kitu, ilikuwa ni Julai 1.
Ndo tunakuja pale kwamba usijidai mkubwa, wewe shobokea watu.
Sawa, Julai 1. Julai 1 akamtumia akamwambia Queen, think this is your vibe. Let's connect. Ina maana ukiwa star, yani unapiga tu linki moja. Yani ta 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 ta.
Kinajibu.
Kajibu bwana, OMG, it's a beautiful.
No, watu wa mbele sema ni watu makini sana.
It's beautiful. I love it. Send it over. Tayari hapo.
Akamtumia maelezo, akamtumia email hapo chini, na maana yeye ndio kaificha.
Namba hii, namba ya simu inaonekana inaenda +1. Kwa +1, kwa ameificha hapa namba ya simu sije kavuja bure.
Ah, imeanza +1. Ah, namba ya simu.
Kwa kampani namba ya simu.
Wabongo watamwambia huyo muongo.
Yes, alafu kwenye conversation nikaandika kwamba Chopa, I told you I see Bia on this. Thank you favorite. Let's go Bongo to the world.
It is what it is.
You understand? You understand?
It is what it is.
It is what it is. So
Lakini ukianza kuhesabu sasa makolabo yake ya kimataifa, akisema aanze kuachia, itabidi tuanze kuwa tunamsikiliza yani.
Aje na album au nini?
Hapana. Albums ndio yatakuwa yale yale ya Davido na Nicki Minaj mlioyasema. Toe kwanza moja moja kwanza, alafu ndo aje na album. Kwani kuna dhambi kwenye mtu kuachia ngoma moja moja afu aziweke kwenye album pamoja?
Zikiwa nyingi sasa inakuwa haina maana ya album.
Ah, zingine zitakuwa exclusive, but four of them zitakuwa zilishatoka tayari.
Yes, so inabidi ziwe exclusive kidogo na sio lazima kuachia ngoma nyingi. Of course watu wanasema kwamba Harmonize yupo kimya, Harmonize hivi, Harmonize hivi, and this time amerudi, na amerudi katika mfumo huu hapa. Sio mfumo wa kuataki brother yake au mfumo wa kufanya chochote kile. Kaamua tu kwamba arudi awaambie watu kwamba nina kazi mpya, kazi yenyewe hizi hapa. Na inaonekana kwamba hii collab yake Harmonize ameiomba Julai 1. Kwa hiyo tarehe 1 Julai. Sasa sijui kile ile yasema mshindi wa Diamond ulimfikia na yeye akaona sintanie. Why Julai lakini?
Yeah, yani kuna kuwahi alafu kuna kuwahi kumshinda fulani.
Kwa hiyo sasa this ndo kitu ambacho nilikwambia Sarafina mimi nakihitaji.
Kwa
Umeelewa? Kwa upande wangu mimi nilikuwa against sana kusema kwamba si mambo ya Alikiba Diamond, Alikiba nani. Kwangu mimi binafsi sikuwa familiar kabisa kwa hilo.
wewe sisi tuna flow na vibe linavyokuja.
No, kwangu mimi ilikuwa tofauti. Umeona kama hivi ukiangalia, tutadiscuss pia Diamond Platnumz ambaye naye kasema kwamba anaenda kuipeleka Bongo Flava worldwide. Sawa?
Lakini anaipeleka vipi? Kuna collab ambazo kazifanya za Kimarekani.
Za Kimarekani.
So tutazungumza hilo pia kwenye content ijayo kuhusiana na Diamond Platnumz. Hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nimekisema. Diamond ameshavuka level ya kushindana Tanzania, Alikiba ashavuka level ya kushindana Tanzania.
Harmonize, my brother. You are my brother. That's it. Harmonize bana, sio kwamba ni yeye peke yake anatupeleka to the world, lakini tuna appreciate kila mtu mwenye mchango na Bongo Flava.
Yeah, kila mtu mwenye mchango.
Sio wasanii peke yake, producers, watangazaji, mashabiki pia. Unajua Bongo Flava kiukweli kwa mwaka 2023 pia imepewa kile inacho deserve angalau.
Ni package ya vitu vingi.
Sio kwa ukubwa ule, lakini angalau wameipatia. Unajua Bongo Flava kuna kipindi muziki ulikuwepo ila watu walikuwa hawautilii maanani. Lakini for this year watu wamekuwa serious sana.
Watu wamekuwa serious. Unadhani ni kwa nini?
Ni kwa sababu kila mtu ashajua kwamba mwisho wa siku Bongo Flava inahitaji kuhudumiwa. Na kila mtu anahisi labda zamani Zigo alikuwa anatupiwa fulani, unajua mimi nisipofanya hiki fulani atafanya. Lakini sasa hivi kila mtu anataka awe hero.
Yes.
Yaani kila mtu anataka aonekane ndo ameitoa kimasomaso.
Afike somewhere. Yes, ameitoa kimasomaso.
Yes. So tunafurahia Bongo Flava yetu imezidi kukua na tunaona kila mtu anachangamka kwa upande wake.
Kuona. Nafikiri pia watakuwa wamejifunza kuona wenzao wamefaulu wapi katika competition ya muziki kwa ujumla, na naamini kabisa kuna vitu vipya vinakuja. Mimi kama issue ya Diamond, Alikiba na nini, it was like kuwawake tu watu kwamba yo, we bana, sisi tunaenda hivi sasa hivi, umeelewa? Alafu sasa hivi sasa tunataka kumuona Diamond, umeelewa? Tunataka kuona Alikiba wa kimataifa, tena sio hizi competition ya local.
Sasa watu
Kwa hiyo wakicompete huko tunazirudisha huku. Yaani wanavyocompete kule sisi tunabato huku ndani.
tuongee fact kwanza Ricky. Tuongee fact hapa. Hivi kwa hawa mabosi ambao wana labels na wao wanafanya muziki, uhisi kwamba wakianza kuachia kazi zao back to back wasanii wao
Obviously iko hivyo, wasanii tunaona. Lava Lava ameenda, Diamond kaja katilia kitu chake katikati hapa. Lava Lava unamsikia?
si dhambi? Si dhambi hiyo.
Lava Lava unamsikia?
Si dhambi kwenye Bongo Flava hiyo au?
No.
Sio dhambi?
No, kwa nini nakwambia sio dhambi? Kwa sababu moja, management zenyewe hazijatengeneza mfumo rasmi ambao utamwezesha msanii kujiendesha bila uwepo wake, bila yeye kuwa involved. You understand?
Wait.
Yaani hivi, kwamba mimi ni bosi wa lebo. Sawa? Msanii wangu anafanya vizuri, it means team ya management kila kitu umetafuta tu sahihi wa kupromote msanii wako. Kwa hiyo msanii wako anaweza kuwa competitor wako pia.
Hivi unajua, okay, sorry kucompare lakini I have to. Unajua Mayorkun ni msanii wa Davido. Mayorkun ana territory yake. Yaani anafanya vizuri kivyake vyake. Davido pia anafanya vizuri kivyake vyake.
Yeah.
Why not us?
Ndio maana kwamba hivi hatujatengeneza mfumo rasmi ya kwamba huyu abaki huku, huyu abaki huku. Yaani mimi na wewe msanii tunakuwa kama competitor. Sisi wote ni competitor. So ndio hicho Serafina ambacho nakwambia kwamba kibongobongo ni ngumu kwa hawa wasanii wenye lebo kufanya vizuri, wasanii wao kufanya vizuri sana pale ambapo na wao wanakuwa wapo active au na wao wapo mbele kucompete kwa sababu kushindania career zao. Ndio maana kuta Diamond anakaa pembeni ampishe Lava Lava, Diamond anakaa pembeni ampishe Zuchu.
Sasa hiyo
Huo sio utaratibu mzuri. Mwisho siku this is the business, unajua.
nafikiri tunatakiwa tuje tuiongelee yenyewe kama yenyewe.
Hii ni biashara. Yeah, tutaidiscuss baadaye kuhusiana na hili swala.
Yes.
Yes, ndio hivyo bwana Serafina akasema hivyo, atalizungumza kuhusiana na hili swala. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter unapatikana kama Rick Media TZ, behind the camera naitwa Lanka Ting. Yeah.